Mtazamaji wa TV Sibuka, karibu katika Jionee Habari ili uweze kufahamu mambo mbalimbali. Jina langu ni Amina Chikanae na moja kwa moja tunaanza na muktasari wake. Serikali imetakiwa kusisitiza sekta mbalimbali kuweka mazingira rafiki kwa watu wenye ulemavu na kuendelea kutoa elimu ili kuepusha jamii kuepuka kuwatenga watu hao. Serikali imetakiwa kusisitiza sekta mbalimbali kuweka mazingira rafiki kwa watu wenye ulemavu na kuendelea kutoa elimu ili kuepusha jamii kuepuka kuwatenga watu hao. Hayo yamesemwa na naibu meya wa Kinondoni Bwana Paul Makonda wakati akitoa vyeti kwa wahitimu walemavu 26 waliomaliza mafunzo ya alama katika chuo cha ustawi wa jamii jijini Dar es Salaam.
Nchi yetu inapitia changamoto kubwa ya kutokuhusika na mambo moja kwa moja yanayohusu watu walioko katika makundi mbalimbali. Na changamoto hii inatokana na aina ya mwelekeo ambao Watanzania wengi wanaushabikia badala ya kuangalia mambo gani ya msingi ambayo yanaweza kuwabeba makundi yote. Watu ambao wako katika mazingira magumu, wenye ulemavu na changamoto mbalimbali za kimaumbile, wana haki sawa, kwa sababu tunavyojaribu kuona ni kwamba hakuna hata mmoja aliyepanga kuzaliwa katika mfumo ambao wao wanazaliwa. Lakini ni wajibu wa kila Mtanzania kuhakikisha ya kwamba anakuwa sauti ya kumsemea ndugu, jamaa, rafiki, jirani na jamii kwa ujumla iliyotuzunguka ambao wako kwenye changamoto mbalimbali. Tunaona habari za albino, tunaona habari za watu wasioweza kusikia, wasioweza kuona. Lakini hawa watu wote hata wanavyoingia katika usomaji wao ni kama wanatengwa. Hakuna watu wanaowapa kipaumbele. Hasa ni utamaduni ambao tunabaguana sisi kwa sisi na kuifanya serikali nayo isiweze kuweka uzito zaidi katika makundi fulani. Na kigezo kikubwa kinachotumika hapa ni uchache wa watu. Na hii swala la demokrasia ya kwamba wingi wa watu ndio unaamua nini kifanyike, basi unakuta kila mmoja anapigia kelele. Kwa mfano sisi tukiangalia shule nyingi au vyuo vingi, hospitali nyingi haziko kwenye mazingira ya watu wenye changamoto za ulemavu. Yaani utakuta mwanafunzi anaingia shuleni au anaingia chuo, chuo hakijakaa katika mazingira ya kumfeva yeye. Unakuta darasa halijakaa katika mazingira ya kumsaidia yeye. Tunaanza kuona mpaka na kwenye mabenki, benki zinafungua matawi lakini bado mazingira hayamsaidii. Kwa hiyo mimi nahisi na nafikiri ni wito kwa Watanzania wote, tuamke sasa. Kama leo wewe ni mzima, hauwezi kujua kesho mtoto wako atazaa ni mtu kama albino, atazaa kipofu, atazaa. Kwa hiyo una wajibu wa kutenda mema leo ili kesho Mungu aweze kukulipa katika nafasi mbalimbali utakazokuwa nazo. Lakini serikali pia ni wajibu wake. Isifanye mambo kwa sababu watu wamepiga kelele katika eneo fulani. Ina wajibu wa kufanya mambo kwa sababu ina msingi wa kuwapigania na kuwatetea Watanzania wote bila kuangalia kada mbalimbali, kwa maana ya makundi mbalimbali ya ulemavu na nini, wote wote wana haki sawa.
Kwa upande wake, mratibu wa mahusiano ya nje kutoka shirika la Under the Same Sun, Bwana Kondo Sefu, amesema bado watu wenye albinism wanauawa, hivyo ameliomba bunge kuishinikiza serikali kuweka mkakati maalum wa kudhibiti tatizo hilo kwa watu hao.
Shirika linajihusisha sana na watu wenye albinism nchini na limeanzishwa kutokana na maendeleo, yani kuendelea kwa mauaji hapa nchini. Kusema kweli juhudi ya serikali katika kwa watu wenye ulemavu ipo. Kuna usajili wa NGOs za watu wenye ulemavu kama vile usajili wa Under the Same Sun. Lakini kuna sera za watu wenye ulemavu mbalimbali. Vile vile kuna sheria za watu wenye ulemavu. Lakini nikija kwa watu wenye albinism wenyewe ni kwamba ni sehemu ya watu wenye ulemavu, ijapokuwa katika sera za mwanzoni, kwa mfano ile ya sera ya ulemavu ya mwaka 2004 kama nakumbuka vizuri, haikutaja albinism. Lakini hatimaye katika sheria iliyopo hivi sasa ya watu wenye ulemavu ya mwaka nafikiri 2010 namba 9, watu wenye albinism wamejitokeza ndani yake. Kwa hiyo juhudi serikali kwa kiasi fulani inafanya. Kwa mfano yalipokithiri mauaji, ilibidi kuwahamishia watu wenye albinism katika kambi. Ukienda Mwanza utakuta kuna shule ya mitindo, wapo pale watu wenye albinism. Ukienda Shinyanga utakuta Buhangija, ukienda Kigoma utaikuta Kabanga na hivyo hivyo Tanga, nafikiri shule ya Pongwe. Ni juhudi miongoni mwa juhudi katika kuhakikisha kwamba wanapata usalama.
Naye mwenyekiti wa kamati ya maandalizi katika mkutano huo Bwana Amini Ngoma Sere amesema watu wenye ulemavu wako katika jamii na wanaishi katika mazingira magumu, Hivyo ni jamii ni muhimu kuelewa umuhimu wao na kuwasaidia watu hao.
Leo ni tukio la kila mwaka ambalo wanafunzi wanasoma ustawi wa jamii wao tunalifanya. Ni tukio ambalo limeanza toka mwaka 2006. Kila mwaka wanafunzi tunakutana ambapo tunakuwa na kitu cha kufanya kuhusiana na jamii. Na mwaka huu tumeamua kusema tukae chini tufanye kitu kuhusiana na wananchi na ulemavu kwa sababu zifuatazo. Katika jamii yetu kumekuwa na makundi ya watu mbalimbali, na moja ya makundi ambayo yanaathirika na yaliyopo katika mazingira hatarishi zaidi ni watu wenye ulemavu katika nyanja mbalimbali, katika masuala ya majengo, katika masuala ya mazingira, masuala ya upatikanaji wa habari, swala zima la afya, masuala ya upatikanaji wa masuala yao katika upatikanaji wa kazi. Hivyo basi tukasema kwenye tamasha letu hili la kila mwaka tutawakutanisha wadau kutoka sehemu mbalimbali. Pamoja na sisi tutaelezea kitu ambacho tunakifanya kama hatua moja katika kusupport watu wenye ulemavu. Kitu hicho si kingine bali mafunzo ya lugha ya alama ambayo alianza toka mwaka 2012, ikiwa ni inspiration ambayo tulipata katika maadhimisho ya siku ya maafisa ustawi wa jamii mwaka 2011 pale kituo cha Yombo Vocation Training Center, ambapo baada ya kwenda kule tulipata kuona tunapata wakati mgumu kuwasiliana na watu wenye ulemavu ambao ni viziwi. Tukawa tunajiuliza kama sisi ndio mbeleni tutaenda kufanya kazi na watu mbalimbali, tutasaidia vipi? Hivyo basi tukarudi kupitia klabu yetu tukapata kuorganize mafunzo. Hivyo tunaendesha mafunzo pamoja na chama cha viziwi Tanzania. Mwaka jana walipata kumaliza wanafunzi 52 na mwaka huu hapa baadaye watagawa vyeti wanafunzi 26 ambao wamemaliza mafunzo kwa awamu hii ya mwaka huu. Jumla ya wanafunzi 78 wamehitimu mafunzo ya lugha ya alama kupitia Chuo cha Ustawi wa Jamii na klabu yetu ya Social Work.
Akizungumza katika sherehe hizo, mmoja wa wahitimu wao ambaye ni mlemavu amesema bado kuna tatizo la miundombinu kwa watu wenye ulemavu, hali ambayo inawafanya wanashindwa kuendelea.
Na mimi kama mmojawapo wa jamii ya watu wenye ulemavu wasioona kama mnavyoniona, nimekuwa na uchungu sana na watu wenye ulemavu juu ya haki zao za msingi kama jamii ya watu wa kawaida.
Huyu mama bwana anawapenda sana watu ambao wanakwenda kugraduate. Ndio maana nakupa motisha kwa yule ambaye program kama ikianzishwa chuoni usiangalie gharama.
Na haki za msingi ipo haki ya elimu na haki ya kupata matibabu na haki nyinginezo zinazohusiana na binadamu kama binadamu katika hali ya mahitaji.
Angalia kile kitu ambacho unaenda kupata. Lakini wengi wakiwa wanalalamika, oh bwana gharama gharama, lakini angalia kile kitu ambacho unakipata kama na baadaye unaenda kuiconvey katika jamii. Basi nitakwenda kumkaribisha
Kwa upande mwingine, swala la miundombinu, bado miundombinu kwa watu wenye ulemavu bado ni changamoto.
Anatolia Masembe ambao ni Program Officer Education and Training Support kutoka ADD International. Ataelezea hapo baadaye nadhani na zawadi kwa ajili ambao wale wanafanyaje wanakwenda kuhitimu yale mafunzo ya lugha ya alama.
Kwa hivyo tunahitaji serikali yetu itujali sisi watu wenye ulemavu kwa upande wa miundombinu, kwa upande wa haki zetu kama watu wenye ulemavu, na kwa ikiwemo haki ya ajira kwa mtu mwenye ulemavu, sifa na ujuzi.
Hebu basi tushangilie kilugha ya alama. Hamna makofi bwana. Karibu mama.
Halafu pia tupatiwe ile haki inayohusiana na kuhusishwa katika maamuzi katika jamii mbalimbali. Ndiyo.
Wataalamu mbalimbali wa masuala ya lishe na chakula bora wamekutana jijini Dar es Salaam kujadili mambo mbalimbali yanayohusu lishe bora kwa jamii. Katika mkutano huo, wadau mbalimbali akiwemo Dr. Will Bird amesema serikali kwa kushirikiana na Umoja wa Mataifa wameanza kampeni maalum ya kuelimisha jamii ili kufahamu umuhimu wa chakula. Amesema wamefikia uamuzi huo baada ya kubaini kuwa jamii kubwa ya Tanzania imeathirika na ugonjwa wa utapiamlo kwa kukosa lishe bora kutokana na jamii kubwa ya Tanzania kutofahamu umuhimu wa lishe bora.
Ndugu wanahabari, mna nafasi kubwa sana katika jamii yetu popote duniani mtakapokwenda. Lakini zaidi, Mheshimiwa Rais wetu Dr. Jakaya Mrisho Kikwete, kwa uamuzi wake yeye mwenyewe ameamua kupenda kukuza hali ya lishe iliyo hapa nchini, kwamba alisema ata champion masuala ya kampeni ya lishe tarehe 16 mwezi huu. Kwa hiyo, kwa maneno mengine, wananchi wa Tanzania hawawezi kuhabarishwa kwa ajili ya tarehe 16. Katika kufika malengo Millennium Development Goals, malengo ya milenia ambayo mwisho wake ni 2015. Mengi yameshindikana kwa sababu vina uhusiano na lishe. Kwa hiyo viongozi wa dunia kwa ujumla, kwa maana ya Umoja wa Mataifa, umeamua kuipa swala la chakula na lishe kipaumbele cha juu sana.
Na hivi watoto wengi ambao wanaathirika, watoto actually ni kama ni kielelezo tu, lakini utapiamlo unamgusa kila mtu. Lakini kwa sababu watoto wanaathirika zaidi, kwa hiyo dunia nzima kwanza imeona jambo kubwa, swala la utapiamlo lishughulikiwe kwa ufasaha zaidi. Na Mheshimiwa Rais wetu aliteuliwa na Katibu Mkuu wa Umoja wa Mataifa Bwana Ban Ki-moon kuwa mmoja wa viongozi wa dunia watakaohamasisha masuala ya lishe duniani, na aliteuliwa mwezi Aprili mwaka jana 2000.